Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Dkt. Idrisa Muslim Hija amesema upatikanaji wa madawati katika skuli mbalimbali kutasaidia kuleta maendeleo zaidi katika sekta ya elimu nchini.
Tunakushukuru sana. Tunashukuru sana wizara pamoja na mradi kwa ujumla wake kwa kutukabidhi madawati haya 400 kwa ajili ya skuli hii ya msingi ya Chaani. Kama tulivyopata maelezo kutoka kwa mwalimu na kutoka kwa mwalimu mkuu kwamba hapo mwanzo skuli hii ilikuwa haina madawati, wanafunzi walikuwa wanasoma wakati wakiwa wamekaa chini, lakini leo tumeona madawati haya, vijana wamekaa, wamestarehe, wamefurahi, na naamini sasa hivi watasoma katika mazingira mazuri zaidi sana kuliko hapo mwanzo.
Aidha, Dkt. Idrisa amewataka wananchi kuzitumia fursa zitokanazo na miradi inayopita katika jamii kwa kuweza kujipatia maendeleo katika maeneo yao ili taifa lipige hatua ya kufikia uchumi wa kati.
Na hii ndio neema ya miradi ambayo inakuja katika nchi. Si kulifanya lile jambo ambalo limekabidhiwa tu katika mradi ule, lakini pale ambapo inapatikana fursa ya kuchangia maendeleo ya jamii mbali na ule mradi unaohusika, basi mambo ambayo tunasisitiza sana na tunafurahi sana tunapopatikana fursa namna hiyo.
Akizungumza wakati akimkabidhi madawati hayo, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Bwana Mustafa Aboud Jumbe amesema mradi wa ujenzi wa barabara iliyopita Chaani ulitakiwa kuchangia maendeleo ya huduma za kijamii na hivyo itakubaliwa kutengeneza madawati ya skuli hiyo ya msingi Chaani kutokana na kuonekana kutokuwepo kabisa huduma hiyo.
Nikupongezeni kwa kupokea madawati haya mapya na tunayakabidhi kwako leo rasmi, ikiwa ni mchango wetu wa mradi wa ujenzi wa barabara iliyotoka Bububu mpaka Mkokotoni ambayo imepita kando ya skuli hii na ya barabara yenye urefu wa kilomita 31. Ilikubaliwa hapo mwanzo kwamba katika mradi huu pia kuweko na shughuli za kuchangia huduma za jamii. Kwa hivyo ilikubaliwa kwamba skuli hii, kwa sababu ilionekana hapo mwanzo kwamba haina vikalio, ndio ikaonekana tulete hapa madawati. Kwa maombi ya mwanzo yalikuwa madawati 400 ambayo tumeyakamilisha.
Nao walimu wa skuli hiyo wameishukuru Wizara ya Ujenzi kwa kupunguza tatizo la vikalio katika skuli yao, ambapo wameiomba Wizara ya Elimu kufanya uwezekano wa kuwajengea uzio wa skuli yao ili kuimarisha ulinzi wa madawati hayo pamoja na samani zilizomo humo.
Hapo mwanzo wanafunzi wetu wote walikuwa wakikaa chini, wote kabisa wanakaa chini, na sisi wanatandika vipolo wanakaa, na sisi walimu pia hali kadhalika tulikuwa tunatandika vipolo chini tunakaa, tulikuwa hatuna hata meza mwalimu. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, pia kupitia Wizara ya Mawasiliano kwa kupata madawati haya. Uharibifu ni mwingi kwa ukosefu wa uzio, na kitakuwa ni kitu cha kusikitisha sana kuwa umepata madawati haya kwa siku mbili tatu au muda ya mwaka useme dawati sina. Ni kitu cha kusikitisha kupita kiasi. Sasa tukipata uzio tutafanya haya madawati yetu yadumu.
Tunashukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutuona Chaani katika ile shida ambayo tulikuwa tunayo, kutuondolea shida hii, kwa sababu wanafunzi ni wengi na wanakaa chini kwa muda mwingi. Kwa hiyo kupata madeksi haya imekuwa faraja, pengine hata matokeo yanaweza kuwa mazuri, maana mwanafunzi anapojifunza katika mazingira mazuri na matokeo yake yanakuwa mazuri.
Jumla ya madawati 400 yamekabidhiwa Wizara ya Elimu kwa skuli ya msingi Chaani ikiwa yamegharimu shilingi milioni 200 ambayo yatatumika katika madarasa 20 ya skuli hiyo.